Kimambo.
Unalizungumzaje tukio zima kabla la uchaguzi leo?
Hii ni fantastic, haijawahi kuonekana. Inabidi na vilabu vingine especially wenzetu watani zetu waige, kwa sababu huu uchaguzi umefanyika na viongozi wa matawi yote nchi nzima, haijawahi kuonekana katika historia ya nchi hii, na sio wanachama.
Wanachama mmekuwa mkilalamika pale klabu inapoonekana kutofanya vizuri, lakini safari hii imehusishwa moja kwa moja katika kuchagua viongozi. Unadhani viongozi ambao wanaenda kuchaguliwa watatosha kuipeleka Yanga, kuifikisha Yanga ambapo inatakiwa kufika?
Kama ulisikia kabisa awali statement ya kwanza, viongozi walituamini sisi na sisi tumeaminiwa pia na wanachama wa nchi nzima, ili tusapoti viongozi wa juu tuweze kufikisha ili jambo juu kule kabisa.
Pengine ni kiongozi katika upande wa wajumbe sasa wa kamati kuu, unadhani ni mjumbe wa aina gani ambaye anatakiwa kuambatana na rais wa klabu?
Makamu wa rais akichaguliwa wote wanafaa, yule mama na yule Mzanzibari, yoyote atakachaguliwa anafaa, wako vizuri kabisa.
Unadhani ni wajumbe wa aina gani ambao watamfanya sasa rais kufanya kazi yake vizuri?
Wajumbe wa
Wajumbe wa kamati kuu tendaji.
kwa mfano kama wajumbe labda wa makao makuu ya Yanga Tanzania, Dar es Salaam pale Jangwani au hata mikoani kule, wako watu ambao wana elimu ya mpira, wana elimu pia ya uchumi, wana elimu ya kila kitu, wanaweza kuchaguliwa kumsaidia engineer kufanya vizuri.
Okay, umesikia vipaumbele vya injinia ikiwa ni pamoja na kujenga uwanja, lakini wewe kama shabiki sasa na mwanachama ni yapi unaotaka kuyaona katika msimu ujao?
Yaani mimi nataka kuona kwanza timu inaleta matokeo. Haya hatua ambayo tumefika sasa hivi tunataka kuona tunafika mbele zaidi, na aina pia ya usajili uliofanyika ni mkubwa baada ya timu kufanya matokeo, na hasa wana Yanga wanataka matokeo. Kitu cha kwanza wanataka matokeo, au sio, ya mpira. Alafu namba mbili wanataka kuona kitu kinafanyika. Kwa mfano Mheshimiwa Rais wetu ametuahidi kwamba atajenga uwanja, na kama mlisikia pale niliuliza swali kwamba huo uwanja thamani yake itakuwa bei gani, utabeba watu wangapi, wakasema watu 20,000, na utajengwa uwanja huu utakuwa ni wa pili kwa ukubwa hapa Tanzania ukitoa Benjamin Mkapa kwa ukubwa na kwa uwezo wa kubeba watazamaji.
Wanachama wa Yanga kutoka tawi lako ndo wamewatuma nyinyi kwa kuwakilisha kwenye kupiga kura. Kikubwa zaidi, najua mlikaa kidogo kutathmini na kuweza kukubaliana mweze mkamchague Engineer Hersi apite bila kupingwa. Kikubwa ni kipi ambacho kwa engineer kilichowafanya nyinyi mje kumchagua aweze kupita bila kupingwa?
Hakuna mwekezaji aliyewahi kufika Yanga mwenye kiwango kama huyu kijana. Ni mdogo sana lakini kaweza kufanya kitu kikubwa sana ambao Watanzania kwa ujumla wanatakiwa kuiga kutoka kwake. Anachokisema anakifanya. Sio mtu wa maneno, sio mtu wa hadithi. Anachokisema anafanya. Injinia anaweza, injinia anaweza.
Yanga wamekuwa wakifanya vibaya sana michuano ya kimataifa. Kwa usajili huu unaofanyika sasa hivi, msimu huu unaokuja, mnajiona wapi katika michuano ya kimataifa?
Sasa kipindi kile cha nyuma kile kilikuwa kipindi cha kihuni, kwa sababu wachezaji walikuwa wanakuja wenyewe wanajileta wenyewe na madalali. Sasa hivi uongozi wetu unakwenda kwa wakala, unakwenda kwa mchezaji au unakwenda kwa timu husika. Aina wachezaji wa kiwango tofauti na kuokota okota huko. Mtu anakuja kufanya trial, hujui ametoka from nowhere.
Lakini kuna maingizo mapya ya wachezaji wa kigeni ambao wanaingia katika klabu ya Yanga na kuna ambao watatakiwa kutoka. Unadhani mchezaji gani ambaye anatakiwa kuondoka pale Yanga?
Sasa kwa hili nafikiri hilo tumwachie kocha. Kocha anajua. Kocha anajua.
Shukrani.
Shukrani.
Asante sana.